Umoja wa Falme za Kiarabu umeionya vikali Israel dhidi ya mpango wake wa kutwaa sehemu kubwa ya Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu na kusema kuwa hatua hiyo itavuka mpaka na kudhoofisha juhudi za amani zilizofikiwa kupitia mkataba wa Abraham uliorejelea uhusiano wa kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili. Afisa mkuu wa UAE katika Umoja wa Mataifa alitoa kauli hiyo kufuatia taarifa kutoka kwa waziri wa fedha wa Israel mwenye msimamo mkali aliyependekeza kutwaliwa kwa takriban theluthi tatu ya Ukingo wa Magharibi. Alieleza kuwa hatua hiyo itakuwa mwisho wa matumaini ya kupata suluhisho la mataifa mawili kwa mzozo wa muda mrefu kati ya Israel na Palestina. Mwendelezo wa hatua hizi za upande mmoja unadhoofisha ari ya kisiasa iliyojengwa kupitia mkataba wa Abraham. Pia ni kikwazo kikubwa kwa suluhisho la haki na endelevu la mataifa mawili, alisema Nasib. Wizara ya mambo ya nje ya mamlaka ya ndani ya Palestina imekaribisha msimamo huo ikisema kuwa ni muhimu kwa jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua za wazi na kudhibiti dhidi ya sera za upanuzi wa Israel ambazo zinakiuka sheria za kimataifa. Hadi sasa serikali ya Israel haijatoa maoni yoyote rasmi kuhusu onyo hilo kutoka kwa Umoja wa Falme za Kiarabu. Tangu kuikalia kwa mabavu Ukingo Magharibi na Jerusalem Mashariki mwaka 1967 kufuatia vita vya Mashariki ya Kati, Israel imejenga takriban makazi 160 ya Wayahudi ambayo sasa yana wakazi wapatao 700,000. Eneo hilo pamoja na ukanda wa Gaza ndilo Wapalestina wanalitaka kwa sehemu ya taifa lao baadaye. Kwa mujibu wa sheria za kimataifa, makazi hayo ya Israel yanachukuliwa kuwa ni kinyume cha sheria, lakini Israel imekuwa ikipuuzilia mbali msimamo huo wa Umoja wa Mataifa. Kwa sasa zaidi ya Wapalestina milioni 3 wanaishi katika Ukingo wa Magharibi, ambapo hali ya kisiasa na kijamii inaendelea kuwa tete, huku kukiwa na hofu ya kuzorota zaidi kwa usalama iwapo Israel itaendelea na mpango wake wa kutoa maeneo zaidi ya ardhi kwenye eneo hilo.